Na mtazamaji wetu, leo ni mwaka wa pili tangu kifo cha aliyekuwa rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi.
Familia yake imeandaa ibada ya ukumbusho katika makazi yake huko Kabarak, kaunti ya Nakuru, ambayo ilihudhuriwa na viongozi wa muungano wa One Kenya Alliance.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta aliwakilishwa na Waziri wa Teknolojia na Mawasiliano Joe Mucheru.
Katika hotuba zao, vinara hao walimtaja hayati Mzee Moi kama mwanasiasa aliyekuwa shupavu, mzalendo na vilevile kiongozi mkarimu.
The pain never really goes away, and we miss him deeply. He is watching over us in heaven and praying for us.
But this day called Stephen, I want you to work after some sumptuous lunch. I want you to work with this Gideon and with Uhuru Kenyatta, because Uhuru then was president. Those were the three words, the three names Mzee gave me. I'm quite sure all of us feel the same. And in working with Gideon, now I find myself working with Martha and working with my brother Cyrus.
A very warm personality when you got to know him away from his presidential duties, and a very kind person.
President Moi's towering legacy will define the course of our nation, region, and the continent for decades. He finished his race and handed the torch to us. Our race is not over. We have miles to go and hills still to climb.